Mtazamaji wa GL TV, bado niko na wanafunzi ambao siku ya leo wameweza kufika katika makao makuu ya Global Education Link, na hapa basi nazungumza nao mawili matatu. Habari yako?
Salama za saizi.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Charles Vincent Nyelo.
Wewe ni mhitimu wa shule gani?
Nimemaliza Msolwa Sekondari ambayo iko Morogoro kule. Ndio nimemaliza form 6.
Vipi leo, mbona uko Global Education Link?
Tumekuja kwa sababu tulitoka kupima COVID, tunajiandaa na safari za kuondoka Ijumaa. Sasa ilikuwa inabidi tupime COVID ili ya kusafiria. Tumekuja hapa kwenye saa 4, tumefika kule, tumepima, tumerudi sasa hivi hapa tumepewa ma t-shirt. Kama tunavyoona kuna t-shirt nyekundu tumepewa ili kwa ajili ya kusafiria pamoja. Tuna wote tunaenda kujumuika Ijumaa kusafiri kwenda chuo.
Wewe unaenda chuo gani na unaenda kusoma kozi gani?
Naenda CT University ambayo ipo Punjab pale. Naenda kusoma BBA in Digital Marketing.
Hebu tuambie historia yako kidogo kwa kati yako wewe na Global Education Link.
Kiukweli Global nilikuwa naisikia tokea nipo form 1. Maana ndugu zangu wengi walikuwa wanaenda, marafiki pia, hata pia Msolwa walikuwa wanaweza kufika. Japokuwa ule umbali, lakini waliweza kufika wote mpaka kule na kuweza kutuhamasisha. Enzi hizo mwenyewe nilitamani kweli kwenda chuo, lakini nikawa nakatazwa na wazazi. Hata nilipofika form 4 ile nilipomaliza 4 nilitamani kwenda chuo pia, lakini mama akaniambia tu ngoja niendelee na A level, ndo nikarudi tena Msolwa. Na ni lengo langu lote nilikuwa nataka kwenda kusoma nje, na Global ndo nilikuwa naona kama ndo hapo vizuri. Ndo nimeweza pia kujifunza kuona kwa ndugu zangu na hata marafiki wengi wanaoenda chuo nje na wanarudi wote wakiwa very secured, sababu wakifika kule wanakuwa very protected na pia wanaangaliwa na mambo pia ambao wazazi wangu pia wamependa ni ile ya portal ile ambao mtoto anafuatiliwa mwanzo mpaka mwisho, tabia zake nini, kama ni mbaya wazazi wanakuwa alerted, kama ni nzuri pia wanakuwa alerted, na scholarship pia wanaambiwa vyote. Yaani vitu vimeenda systematically, ambao sisi kazi yetu ni kutoa na kuwepo basi, kutoa hela na uwepo wetu ndio ambao inahitajika tu.
Kweli.
Ndio.
Kwa hiyo unaizungumziaje huduma ya Global Education Link kuanzia mwanzoni kabisa wakati wa admission?
Huduma ya Global ipo vizuri, ipo vizuri sana. Yaani kuanzia mwanzo tulivyokuwa tunapewa karatasi, tulivyokuwa tunapewa list zile, tunaambiwa vitu vya kufanya, vitu vya kuja navyo huku, tukifika hapa tunapokelewa vizuri hapa reception, tunaambiwa twende wapi, tunaenda kukaa. Kama leo tulipofika pia tumepewa chakula. Kwa hiyo huduma yao ni nzuri sana. Nimeipenda mwenyewe.
Unawaambia nini tena wanafunzi, unawaambia nini wanafunzi ambao wao pia wanatamani kwenda kusoma nje ya nchi na hawajui nini wakifanye?
Yaani kiukweli kwanza kwenda nje inahitaji process nyingi sana. Labda kama wewe mwenyewe umeweza kuzoeana na mtu, kufanya mwenyewe ni vigumu, kwa sababu mimi mwenyewe nilijaribu kujaribu kwenda chuo cha Canada, sema process zikawa ndefu kwa sababu kuna vitu vingine tulikuwa hatuvijui. Tulikuwa tushapata tuition fee, lakini tukawa hatujui saa accommodation tutaenda kulala wapi, tukawa hatujui tukifika kule tutaenda wapi, transport ya kutoka mpaka tufike chuo, kutoka sijui twende sehemu gani. Ila ukiwa na agency kama Global itaweza itakusaidia vyote kuanzia airport pickup. Unapofika pale mtakuwa na managing director ambao atahakikisha mpaka mnafika wote chuo, mnafika salama na hostel mnalala na mahitaji yote mtakuwa mnapata, na pia mtakuwa mna uwezo kuwasiliana nao, kwa sababu kuna wengine wanaweza kukupa namba zao. Kama ukiwa na shida hapo unataka ubadilishe chumba, unaweza kuongea nao. Ila kama ukifanya mwenyewe ni vigumu, kwa sababu utajikuta kwamba unafanyaje, unaenda zako tu kule lakini hujui cha kufanya. Na wengine unakuta wengine wanaenda alafu wanaweza hata wakapotea kwa sababu hawajui steps za kufanya, washalipia. Hiyo unakuta chuo hakina hata haja ya kukuchukua wewe, wewe mwenyewe unabidi ujipeleke. Sasa mpaka steps hizo utakuta ume overspend kuliko hata zile budget ambayo uliopewa. Global ni chaguo salama sana sana, yani sana.
Tanzania tutegemee nini kutoka kwako baada ya muda wako wa masomo?
Mimi kiukweli nitakuwa ni mtu wa kwenye advertisements za kuweza kukuza biashara hizi ndogo ndogo hata hizi kubwa. Sasa hivi everything is digital. Kwa hiyo kozi yangu ninayosomea digital marketing ni kwamba nitakuwa naweza kufanya marketing mitandaoni. Kwa hiyo kwa hii knowledge ambayo nitakwenda kusomea kwenye CT University, na kwa assessment yangu chuo nimekiangalia na ni kizuri sana, na wengi ambao wanaosoma kule marketing ni wani wanafanyaje, wana progress nzuri sana. Kwa hiyo na hakika kwamba nikienda kule nikirudi nitakuwa na uwezo wa kumarket katika kampuni ndogo na hata kubwa na hata zile za katikati, tunavyoendelea hivyo hivyo katika hali za mtandaoni.
Nakushukuru sana, nikutakie maandalizi mema ya safari yako.
Asante sana.
Asante sana. Ni mwanafunzi huyu ambaye anaelekea nchini India pia kwa ajili ya masomo yake ya biashara, lakini yeye amebase zaidi katika upande wa masoko, mauzo na masoko. Hii ni JLTV.